Mheshimiwa Mbowe anatumia secretariat ya chama kwenye private office, ana kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Huwa mnasikia Nyerere Foundation, mnasikia Mkapa Foundation, mnasikia Kikwete Foundation, mnamsikia Samia Foundation. Foundation huwa zinaanzishwa ukishatoka madarakani, kwa sababu hutakiwi kuwa na maslahi nazo. Yeye ameanzisha kitu kinaitwa Mbowe Foundation. Michango yote badala ya kwenda kwenye chama inakuwa channeled kwenye Mbowe Foundation. Kwenye akaunti ya chama pesa haziendi. Mnapokuwa kwenye vikao, kwa sababu wanachama hawachangii kwenye Mbowe Foundation, wanapeleka kwake, utasikia mimi sasa nitakikopesha chama. Tukianza operation, akaunti za chama hazina hela, Mbowe Foundation imechukua zote. Ndio mnamuona yeye anaruka na helikopta, anatembea na fleet ya magari 10, anabeba mpaka na podium kwenye gari. Mwenzake Tundu Lissu na ulemavu wake anatembea kwenye kagari kamoja ka kukodi. Na haya mimi namuogopa Mungu, hakuna nalotunga. Najaribu kusema ukweli, kwa nini nimeondoka. Kama tunasema tunaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe safi ili tuwe na uwezo kidole chama cha nini? Cha Mapinduzi. Na hili naunganisha na ufisadi. Hili la pili. Kwa hiyo Mbowe Foundation inakusanya hela haziendi, na secretariat ya chama nzima inafanya kwenye private office ya Mbowe, kinyume cha ethics, lakini sio utaratibu. Haya, waje wajibu, ajitokeze Mnyika, ajitokeze Benson, hawa wadogo wadogo hawajui, hawajui. Nilipokuwa juzi Dar es Salaam nilisema hivi, kutoka kwenye mto akiwepo sungura na mamba, anayezijua habari za mto ni sungura au mamba? Mtamsikiliza sungura au mamba? Leo Mbowe anatetewa na visungura, yale makubwa makubwa yaliyobaki unajua hawamtetei. Kwa hiyo naye asema haya, kama anasema uongo, mwenye hadhi ya kuyajibu haya ni Mbowe mwenyewe au Tundu Lissu, Lema au Heche au Wenje, kwa sababu mimi sisingizii. They know what I'm talking about. Na tunataka tujenge taifa la watu ambao sio la ujanja ujanja kwenye ufisadi. Chadema, mmeziona hizi kadi, kuna kitu tunaitwa Chadema Digital. Tulipita huku kuwaomba wananchi wanunue kadi wajiunge na chama. Chadema Digital sio mali ya Chadema, inamilikiwa na kampuni moja iko Kenya, na bwana mkubwa yeye ni shareholder wa hiyo kampuni. Tunapata wapi guts za kuikosoa CCM? Michango inayokatwa, kuna wakati mwingine mawakala wanaochukua hapa hazirudi hela kwa sababu utaratibu ni wa hovyo.
Unaona rekodi, unaanza kurekodi, toka nje nende nje. Si unaona rekodi hapa?
Hapo nyuma tulilalamika, tulikuwa tunalipia kutunza zile data kwa mwaka milioni 48, baadaye tukalalamika saizi zinalipiwa milioni 24, hatujui zinaenda wapi.
Toka nje.
Ni Mnyika kama Chadema Digital ya Chadema. Ukihoji haya mambo kwenye vikao vya chama unaambiwa wewe una masikio ya utafiti, na kweli mimi na masikio ya utafiti. Ufisadi nazungumzia la kwanza, nimesema demokrasia, nimeenda kwa haraka haraka, nina nyama nyingi, next time tutaongea hili swala la ufisadi. Mwaka 2015 kamati kuu tuliamua michango iwekwe kwa ajili ya kampeni ya mwaka 2020. Mlisikia wakati fulani bwana mkubwa namtaka Nkurunziza, mtanisamehe, aliambiwa na Mheshimiwa Magufuli mashamba ya mpunga kulikuwa na zaidi ya bilioni 2. Bilioni 2 zilichukuliwa bila utaratibu, wakasingizia yale mashamba ni ya Chadema. Chadema hatujawahi kulima mashamba, yalinunuliwa matrekta. Mashamba yale walienda hata kwenye eneo ambalo ni la hifadhi, wakati ule Kigwangalla yupo, zikapotea zote. Hizo pesa hazikuonekana tena kwenye kamati kuu. Ulizeni maswali haya, pesa zaidi ya bilioni 2 ambazo wenye viti wabunge wa viti maalum walitoa zilikwenda wapi? Wakatoa majibu haya. Hilo swala Ufisadi. Sasa tunapata wapi uhalali wa kusema ufisadi ndani ya Chama cha Mapinduzi?